Mimi nawatetea nyinyi muwe na maisha nafuu, sukari iwe bei nafuu, mafuta ya kupikia bei nafuu, mchele uwe bei nafuu, kwa wale wakulima mbolea iwe bei nafuu, pamoja na pembejeo zingine na si vinginevyo. Ndugu zangu, usalama wapo hapa ili wajue tunaoyasema tunamaanisha. Hivi wangapi kati yenu hapa mjawahi kupanda ndege? Hebu nyosheni mikono. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo mimi siwezi kuja kwenu nyinyi niwaambieni habari ambayo haiwahusu. Afadhali hata wangetusikiliza wakati wanakuja na mipango yao ya ndege, wangetusikiliza tungewaambia. Tuliwaambia tuwashauri, mnataka kununua ndege sawa, hayo mandege ya kwenda kushindana na Emirates na nini hamuwezi. Wazungu wenyewe British Airways walishindwa. Nunueni ndege ndogo kiasi zitumike ndani kusafirisha abiria ndani. Hizo hela nyingine kubwa, nunueni ndege za cargo, ndege kubwa za mizigo, ili zisafirishe mizigo yetu nje, kwamba wakulima wa Mbeya wanaolima maharage mabichi waweze kuvuna saa 12 asubuhi, saa 2 yamepakizwa kwenye ndege hapa Mbeya Songwe, saa 10 jioni yako London, watu wanayala katika masoko mbalimbali yakiwa fresh. Kwa hiyo hatusemi hiyo ndio wangekuwa wamenunua ndege ambayo inamfaidisha hata asiyepanda ndege, aliyeko Mbeya, ambaye ni mkulima wa maharage, mkulima wa kundekunde, mkulima wa maparachichi, mkulima wa mafyurizi na matunda mengine ya aina mbalimbali ambayo yanapatikana.